وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، ما بعد. خطبته صلى الله عليه وسلم في الأنصار. أخرج أحمد عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على المنبر للأنصار: ألا إن الناس دثاري والأنصار شعاري، لو سلك الناس واديا وسلكت الأنصار شعبة لاتبعت شعبة الأنصار، ولولا الهجرة لكنت أمرا من الأنصار، امرأ من الأنصار. فمن ولي أمر الأنصار فليحسن إلى محسنهم وليتجاوز عن مسيئهم، فمن أفزعهم فقد أفزع هذا الذي بين هذين، وأشار إلى نفسه. قال هيثمي، هيثمي رجال رجال الصحيح. وعنده أيضا عبد الله بن كعب بن مالك الأنصاري رضي الله عنه، وهو أحد الثلاثة الذي تيب عليهم، يعني أباه، أنه أخبره بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوما عاصب رأسه فقال في خطبته: أما بعد يا معشر المهاجرين، فإنكم قد أصبحتم تزيدون، وأصبحت الأنصار لا تزيد على هيئتها التي هي عليها اليوم، وإن الأنصار عيبتي التي أويت إليها فأكرموا كريمهم وتجاوزوا عن مسيئهم. قال هيثمي: رجال رجال الصحيح. Alhamdulillah. Ndugu zangu wapendwa, pamoja na wazee wangu katika imani, hii ni khutba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alizungumza na Ansar. Ansar ni wenyeji wa Madina. Kabla Uislamu walikuwa wanaitwa Aus na Khazraj, lakini kwa sababu ya kunusuru Uislamu wakaitwa Ansar. Qur'an ndio inasadikisha sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar. Kwa hivyo ni jina Allah ndio amewapea hiyo jina kwa sababu wao kunusuru Uislamu. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alizungumza juu ya hawa. Imetolewa na Ahmad rahimahullah an Abi Qatada radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilisikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema akisema, yaqulu ala al-minbar, juu ya mimbar Rasul sallallahu alaihi wasallam anazungumza lil ansar, kuhusu Ansar, akasema ala inna nasa dithari, anasema watu ni ile nguo yangu, ile nguo mtu anavaa juu ya mili yake, ile nguo anavaa mashati ama fulana, ndio watu anasema. Rasul sallallahu alaihi wasallam anafananisha na watu wengine. Wal ansaru shi'ari, akasema ansar ni nywele yangu. Unaona, mtu kawaida juu ya nywele yake anavaa nguo fulana ama shati. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam hiyo shati akafananisha na watu wengine. Kawaida mara mingi hapo inaelekea ni muhajirin, lakini ansar anasema ni shaari, ile nywele iko juu ya mwili. Kisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, law salaka an-nas wadiyan, wakipita katika barabara ama katika mto hivi ansar, yani watu, wasalakatil ansaru shu'batun, na ansar ikapita upande mwingine, anasema mimi napita ile njia ya ansar. Walaula alhijratu, anasema kama haingekuwa hijra, la kuntu, ningependa ningekuwa miongoni mtu katika ansar. Naona vile anahimiza ansar watu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faman waliya al-amra al-ansar, mtu yoyote atasimamia mambo ya ansar, anasema yani atakuwa amiri yao ama uongozi yao. Sasa ansar wakakuja chini yake, falyuhsin ila muhsinihim, basi fanya uhusiano, tengeneza, weka uhusiano mzuri na mtu yao yule mtu mzuri, yani wale wazuri yao wafanyie wema. Waliyatajawaz an musiihim, na yote atakayefanya ubaya ama amekosea katika ansar, basi natakana uwasamehe, usifuatilie mambo yao. Faman afza'ahum, na yote atakayestua mtu ansar, faqad afza hadha alladhi baina hadhihi, huyu wako mbele yenu ndio huyu mtu amestua, anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yani washara ile nafsi, akaelekeza kidole chake kwa nafsi yake. Yani mtu yote anauzi ama anatisha ansar, basi ni mtu ametisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam, kwa sababu wao ni watu yani walijitolea ghali na rahisi katika dini. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam mbele ya watu anatoa bishara, na ile wengine nasema yani watu wataongezeka muhajirin, lakini Ansar anasema hawataongezeka, watapungua zaidi. Vile wako leo anasema watapungua zaidi, lakini hawezi wakaongezeka. Na akasema fanya ikramu yake yote katika wao ni mtu mzuri, wale watukufu yao wale wako na heshima, fanyeni ikramu yao, na wale watakosea katika miongoni mwao basi muwasamehe. Kwa hivyo hii ni khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingekuwa bora yani nisome kitabu ya kwanza, ndio mara nyingi inahimizwa, inazungumzia da'wa. Hii ni mzuri wakati tukifika wakati ya nusra. Imefahamika sisi bado tuko kwa kazi, imefahamika. Ndio ulama wanasema aliandika hii kitabu, ameweka mjallad tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ya kwanza inazungumzia ile juhudi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanzo yake Makka, vile amefanya bidii, vile sahaba walifanya bidii. Unaona, juzu ya pili inazungumzia sifati khuruju min shahawat, vile walitoka katika matamanio, sala zao, ibada zao, ilmu yao, takwa yao, ndio inazungumzia juzu ya pili. Na hii juzu sasa hivi nimepewa nasoma, ni juzu ya tatu, inazungumzia mawaidha yao na nusra. Na kawaida sipendi kusoma hii juzu kabla, yani huwezi enda form 1 kabla hujapitia class 4 na 5, au sio jamani? Hii ndio ilikuwa sahau maisha yao. Ndio masheikh wanahimiza, wanasema someni hiyo kitabu ya kwanza, vile Rasul sallallahu alaihi wasallam aliharakika katika Makka, vile aliudhiwa. Ndio dawa yetu leo, tuko mwanzo hali ya tarbia, vile Quraysh walimfanyia, vile walimudhi, vile aliwalingania, vile walipata Uislamu, vile wale Wamislimu wamepata Isa, na wale walipinga yeye vile Allah amewaadhibu. Hiyo ndio mlango rahma yake, intahris ala hudahum. Mwenyezi Mungu anazungumzia, unaona, intahris, kama wewe unafanyia uko na pupa, kana haris alikuwa na tamaa ama pupa watu kupata hidayah, inazungumzia hiyo hidayah yake. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadith asafa, wewe unawatakia wao kupata Uislamu. Je, unataka kujua kwa watu kuwa Uislamu? Walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Allah anasema kama angetaka watu wote wangeleta imani. Afa anta tukrihu nas hata yakunu mu'minin, unachukia watu kwa sababu umekataa kuwa waumini. Hiyo ndio mlango inalingana na sisi, lakini kwa ufupi ni maisha yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni watu wamekuja karne ya kwanza, unaona Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia. Ndio Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Umar mmoja wao alikuwa anasema man kana mustanna falyastanna bil amwat, yeyote anataka kujifananisha na watu basi ajifananishe na waliokufa. Ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hao waliokufa ni nani? Ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kanu khaira hadhihi umma, anasema ni wabora katika umma huu. Abarraha quluban, anasema ni watu wako abarraha, watu laini katika moyo. Wa amaqa ilman, anasema upande wa elimu wamesoma deep. Wa amaqa ilman wa aqallaha takallufa, upande wa gharama anasema maisha yao ilikuwa maisha ya chini. Wallahi rabbil Kaaba, anasema na apa kwa Mola ya Kaaba, kanu ala huda almustaqim, anasema hawa ni watu walikuwa katika njia la haki, watu katika, unaona Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua linasri dinihim wa wuzurai nabii sallallahu alaihi wasallam, ili kunusuru dini ya Allah na wakuwe mawaziri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hawa ndio walikuwa wanasema kama unataka kujifananisha na watu jifananisha na hawa. Hawa washakufa, washapata certificate ya kufaulu, hawa ndio nitakana kujifananisha. Lakini watu wako leo, mtu hawezi hifadhika. Unaona, lazima kuna fitna inaweza tokea, huwezi jua mwisho yake. Lakini watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia. Unaona, ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam na ulama wanasema sahaba wote ni adul. Hata wanasema ukiambia tu sahaba moja amekosea kidogo, unasema hata Uislamu yako inaweza kuwa ni hatari. Ukiweka dosari moja, wacha wingi hata moja. Ukisema fahamu yake ilikuwa ni kidogo, ama useme labda alikosea hapo, hiyo tu ni wanakusema Uislamu yako ni hatari.
Yani watu wameona Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah amekuwa radhi na wao, vipi watakuwa na aibu na kasoro? Sisi ndio tutakuwa na upungufu na kasoro. Wacha wao waliokuja baada yao ndio hawezi wekwa aibu. Salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in, fakaifa sahaba wa Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hao ndio takana kufuatwa, na hii kitabu wanahimiza mashekhe kuweke kwa manyumba. Kama hata hujui Kiarabu kuna Kizungu, soma, pita, maliza mara moja mara pili. Ya ndugu yetu anasema ni kweli yake, watu wajifunze Kiarabu, naye anasema unajua Kizungu utabaki maisha yako, utafika mahali Kizungu yako inaisha. Unaona, baadhi ya watu hata mahali wanafika tarjuma. Tukiwa nitamaliza na hii kisa, tukiwa South Sudan, mimi na mzee Ali Saleh tukiwa watu nne, tulifika msikiti ya kwanza katika Sudan kubwa, South Sudan, mara ya kwanza kwa akili yangu na vile tunapata habari, tuliambia hii watu ni watu wa Uislamu inachukiwa, watu hali yao ni ngumu, hata kuonekana unasali. Unajua kila unachoeleza mara mingi usipokee. Ijumaa ya kwanza tulifika Thursday, Ijumaa msikiti watu kama 1000 wamekuja kusali, watu wengi ulama. Wacha hao wako hapa, hao ni wadogo, kibar ulama, watu ulama kubwa kubwa, wasomi wamesoma dini. Basi tukaambia tena wanaheshimu wageni, anasema kuna wageni wametoka Kenya. Sasa akasema watatufanyia mazungumzo. Amir alikuwa ni mzee, mzee mwenyewe unajua, yani mtu wa bidii, lakini lazima tarjuma. Tarjuma naye saa hiyo naye nyinyi wenyewe ni wapya huwezi, lakini akona fikra, fikra yake ni kubwa. Uzuri Mwenyezi Mungu akatupa tu mtu aliyefanya hiyo khutba ni mtu amesoma Uganda na Kenya na upande hiyo, kumbe alikuwa anajua Kiswahili. Unaona, sasa tumezungumza Kizungu kidogo, akafanya tarjuma kidogo Kiswahili. Lakini sasa bayan tu dhuhuri hivi ama asar ama maghrib, watu hawamki, alimu yao wanakusikiliza. Mtu kutoka Uganda akasema atafanya tarjuma yetu, yeye mwenyewe ni tabani. Wewe mwenyewe kwa sababu wewe mwenyewe unajua Allah amekupa akili, yule mtu anafanya tarjuma yako, unajua kama ni kitu sawa. Unaweza tukasema hii hali hatuwezi kuwa ndani yake. Mimi nikasema kuanzia sasa mimi kwa hali yote nitasimama na kila mtu ajipange asimame na ile kidogo yake. Ndio mzee akasema hii hao wawili wengine nyinyi watatu simameni, mimi pekee ndio nitafanya translation. Ndio siku ile ndio tukajua watu wanapenda dini, wanapenda khair, hawajui kizungu sana, hii ndio lugha yao. Hata uwezi wasengenya, ni watu si Waislamu lakini wanajua Kiarabu. Kwa hivyo ndugu zangu, kuna haja hata kusoma Kiarabu vile ndugu wetu alituambia, na yani maisha yetu ilingane na maisha ya sahaba. Msta'in inshallah.